Anasema viatu vilibana, sio saizi yake.
Mimi sijui.
Viatu. Jamani msinizomee jamani, msiniseme vibaya, viatu jamani, viatu. Sio saizi yangu.
Mimi naona tuachane na mambo hayo bwana.
Unaambiwa jamaa kauza pambano.
Huko mimi sipo, sijui. Kama ngumi nzuri ingia wewe ucheze. Kama ngumi nzuri ingia wewe ucheze. Mambo ya pumbavu.
Naitwa Diana Wasili za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy harakati zetu kama PTV Tanzania ambazo tunazifanya bwana. Mambo asiwe mengi bwana. Mbele yako bwana ni bondia Shaban Kaoneka. Wewe vipi bro?
Poa, niambie.
Shwari kama kawaida.
Kama kawa.
Mzee adimu saizi.
Adimu wapi mimi nipo. Na sio unakuja kazini kwangu umenipata bwana.
Unakula mafao ya ushindi kumpiga.
Mafao yako wapi? Mna mafao.
Ulishawahi kunyuka ngumi moja ikakuchanganya akili hivi bwana Kaoneka mpaka akili ikayumba hivi kasheki? Kwamba jamaa Kaoneka hapa bwana, nimepigwa hapa ubongo umesheki bwana.
Yaani kweli, unajua mimi nishakupigwa ngumi mpaka kasikia harufu ya damu, unajua damu ina harufu.
We. Wewe ulipigwa ngumi moja mpaka damu ikatikisika.
Mpaka unasikia harufu ya damu, unaona sasa hii harufu ya damu.
Hii imeingia hii.
Kweli. Maana nakwambia ngumi zinauma. Kwa hiyo sio tu wale muangalie Kaoneka, angalia hata na mabondia wengine. Wadhamini wajitokeze kusaidia mchezo wa ngumi. Unaona? Sababu ngumi ni mchezo, sio mchezo mzuri. Sababu ngumi unapigwa unajua unakufa. Umeona?
Watu wanapoteza maisha ngumi.
Kwa hiyo inafikia hatua kwamba mtu anapokuwa anapigana basi hata mapromota wadhamini wajitokeze, kwa sababu promoter, mimi najua promoter wengine hawana nguvu, wanategemea udhamini. Kwa hiyo wadhamini wajitokeze kwa wingi, wasaidie mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi umepanda thamani sasa hivi. Kwa hiyo thamani ile panda inatakiwa iongezeke.
Bwana ndugu yako bwana kilichomkuta kule bwana Liverpool kule. Ndugu yako bwana Mwakinyo. Ndugu yako kule.
Unajua nikwambie kitu, katika maisha kila mtu ana survive anavyojua yeye mwenyewe. Mimi baadhi ya Mwakinyo sitaki kuziongelea. Sema tu labda niseme tu tuombe wa Tanzania tusikate tamaa kwa Mwakinyo. Mwakinyo bado ni bondia wetu wa Tanzania. Mwakinyo bado amejitahidi sana kutetea heshima Tanzania. Kwa hiyo usimshushe thamani mtu kwa ajili ya kosa moja. Tusubiri afanye kosa lingine tumlaumu. Lakini kwa hili kosa moja tumpe thamani yake. Bado bondia mimi bado mimi mwenyewe nakwambia bado na respect sana Mwakinyo. Amejitahidi, yuko vizuri. Kwa hiyo naomba Tanzania pia tusikate tamaa kwa Mwakinyo. Tuendelee kumpa support, kama kuna ushauri wa kupewa basi tumpe. Mimi naamini bado Mwakinyo ni bondia mzuri. Anaweza kufanya hapa kapoteza, lakini anao uwezo kufanya mambo makubwa. Umeona?
Baadhi ya mashabiki zako wanasema bwana Mwakinyo kama unatuzingua hivi unatuchanganya akili, unaleta sababu ambazo hazina mashiko.
Sasa mashabiki, unajua mashabiki ndio watu wa kuongea. Alafu mashabiki huwezi kumkataza anapojisikia kuongea. Shabiki akiamua kuongea lolote anaamua. Kwa hiyo tunatakiwa mashabiki uishi nao hivyo hivyo.
Anasema viatu vilibana, sio saizi yake.
Mimi sijui.
Viatu. Jamani msinizomee jamani, msiniseme vibaya, viatu jamani, viatu. Sio saizi yangu.
Mimi naona tuachane na mambo hayo bwana. Tuachane na mambo ya Mwakinyo. Sema tu tuendelee kumsupport Mwakinyo ndugu yetu. Akafanya vibaya lakini si kosa moja. Kosa moja haisababishi hata mkeo ukiwa ndani, mke wako ndani ya kosa moja ukamwacha, huwezi kumwacha. Inabidi mkanye. Kwa Mwakinyo kama akakosea, inabidi tumkanye. Umeona, tumkanye. Tuangalie maisha mengine, mapambano mengi yapo. Atacheza na atafanya vizuri, tutasahau haya yaliyotokea.
Unaambiwa jamaa kauza pambano.
Huko mimi sipo, sijui.
Shabani.
Huko siwezi kutoa ushahidi kuuza kapambano hajauza, yeye mwenyewe ni majukumu yake. Kama kauza kama hajauza, mimi sielewi. Sababu sikuwepo Liverpool, mimi niko Tanzania. Kwa hiyo siwezi kuongea kitu.
Toa maoni Shabani.
Siwezi kuongelea kitu ambacho mimi sikijui, nitakuwa uongo.
Lakini unayasikia hayo mambo kwamba jamaa kauza pambano.
Nasikia lakini siwezi kuamini kwa sababu mimi sikuwepo. Sasa utatoa ushahidi kitu ambacho sehemu ambayo kitu ambacho ulikuwa haupo. Huwezi.
Unatafakari vipi unaposikia mtu anasema vibaya baada ya kupigwa?
Hiyo ni kawaida kwa mashabiki. Kwa mimi binafsi sishangai. Umeona? Shabiki anakupenda leo, kesho ukiharibu anakuchukia.
Jana.
Kesho ukishinda anarudi anakuwa rafiki yako. Ukiharibu tena na ndio hivyo mashabiki walivyo. Kwa hiyo mashabiki watakao ndio nao vile vile movement. Akikutukana sawa, akikupongeza sawa.
Lakini bwana Shabani Kaoneka, watazamaji wangependa kufahamu kutoka kwako, umejifunza nini baada ya bondia mwenzako Mwakinyo kupoteza lile pambano?
Hakuna ambacho najifunza. Sababu mimi ni bondia, kazi yangu kupigana. Kimsingi tu labda mazoezi, unaongeza juhudi ya mazoezi. Sababu yalimtokea Mwakinyo anataka kukwambia kwamba kastuka mguu. Kama kastuka mguu, atapigana vipi?
Ulishtuka nikadondoka.
Huo ni matatizo.
Nikashangaa nimeanguka.
Sasa mguu. Sana mguu umestuka akachuchumaa. Mimi nimeona akachuchumaa pale. Unaona? Kama inawezekana.
Ambie bwana jamaa akawaangusha Watanzania.
Kwa hiyo inawezekana. Kwa yote yani inawezekana.
Lakini ukaribu wako wewe na Mwakinyo ukoje?
Mwakinyo ni rafiki yangu, ndugu yangu. Lakini hatuna ukaribu wa vile kama zamani. Zamani alikuwa rafiki yangu sana, lakini sasa hivi kidogo, sababu yeye anakaa Tanga, mimi nakaa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna tofauti. Hatuwezi kuwa karibu hivi.
Kuna tofauti?
Yaani yeye yuko Tanga, mimi niko Dar es Salaam. Kwa hiyo hatuwezi kukaa karibu. Sema simu tukiamua siku moja moja ananipigia simu akaoneka vipi ndugu yangu hapo. Shwari. Basi ndio maisha yalivyo.
Mambo gani mazito ambayo huwa mnawasiliana na Mwakinyo na mnashauriana?
Kama mimi nikicheza mapambano yangu mengi, akisikia napambana, pambano likikaribia, huwaga anapiga simu, Kaoneka, kaza, usikubali kushindwa mwanangu, kaza. Mimi nakuombea dua kukaza, kaza ufanye vizuri. Ndio hivyo.
Labda baada ya Mwakinyo kupigwa, neno lipi ambalo umemwambia ama umeandika kwenye mtandao wa Instagram ama mtandao wote ule kwa
Sijaongea naye lolote. Mimi najua sina mambo ya simu. Mimi nasubiri arudi tukutane.
Uonane kabisa. Aibu. Au kampokee kabisa airport.
Yaani nitaenda kumpokea. Alafu ya kwangu nitamwambia sio kwenye mitandao. Mtu kwenye mitandao unafiki. Mtu utakuwa mface, mwambie bwana tunashiriki tufanya sio kizuri.
Kwa hiyo wanaomsema mtandaoni au ni wanafiki?
Wanafiki, huwezi kumsema mtu, huwezi jua. Kama ngumi nzuri ingia wewe ucheze.
We.
Ngumi sio nzuri. Umeona? Aje kutana nacho yeye mwenyewe anajua yeye mwenyewe. Haiwezekani mtu ana hali kakutana na hali ngumu katika mapambano akaamua kuendelea kupigana. Afe. Haiwezekani. Kama yeye kajisikia mwili wake uko sawa, kaamua kuacha. Basi.
Shabani wanamtetea Mwakinyo.
Namtetea vipi nakwambia ukweli? Namtetea hivi. Mimi namtetea nakwambia ukweli.
Au sio?
Mimi simtetee, nakwambia ukweli.
Ni vitu gani ambavyo huwa unazingatia ili kulinda brand yako isichafuliwe bwana Shabani?
Mambo ya pumbavu, labda usela mwingi. Umeona?
Usela mwingi.
Kuto kuheshimu watu. Unaishi nao, lazima uishi na watu vizuri. Mimi naishi na washikaji zangu, unajua washikaji zangu unajua akaoneka bwana sasa hivi ana hela bwana. Lakini kumbe hamna hela, nisema tu. Sababu mimi na najijua, naenda nao hivyo hivyo.
Kwa hiyo tukisema sasa hivi Shabani umeshatoboa sasa hivi.
Lakini kumbe hamna lolote. Sasa hamna, sasa kuna nini?
Hujatoboa?
Sasa mimi nimetoboa na nini?
Shabani.
Sasa ungekuta nimepaki mlinga nzuri. Sasa wewe umekuja kazini kwangu umenikuta afu nitoboa. Mimi nafanya kazi stand. Maisha yangu stand. Na umekuja umenikuta stand. Na wewe ulipokuja hujanipigia simu.
Hapa stendi ya Mbagala.
Umekuja tu umefika hapo ukanipigia simu ndio niko hapa stand. Na tumeonana basi kazini kwangu. Umejua kabisa Kaoneka anafanya kazi stand. Kwa hiyo nikija stand nitamkuta. Na kwa ulivyokuja umenikuta.
Labda hapa stendi ya Mbagala unafanya kazi gani?
Mimi napiga debe.
We.
Mimi napiga debe stand hapo. Ndio maisha yangu.
We.
Sasa utaki.
Unajua mashabiki zako hawaamini.
Itabidi waamini sasa ndio maisha yangu. Kima ndoga nakula good time. Sawa, riziki yake labda, lakini mimi napiga debe stand hapo, ndio maisha yangu.
Zile ngumi ambazo huwa unawapiga mabondia wenzako, ngumi ambazo unawanyuka mabondia wenzako, vipi kule nyumbani shemeji yetu akikorofisha mzee unazitia zile zile ama inakuwaje?
Sasa mke huwezi kumpiga ngumi bwana. Mke utampigaje ngumi? Ngumi huwezi mke. Mke Huwezi kumpiga ngumi mke wako, kwa sababu mpendi.
Unapiga zile za
Ndio mke wako umpige ngumi, si utaua sasa. Huwezi kumpiga ngumi mke wako.
Mabondia wengine wanaweka wazi mafanikio yao kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana mimi sasa hivi namiliki kitu fulani, namiliki kitu.
Kwani Tanzania hivi kuna bondia na mafanikio? Mimi sijui kama Tanzania kuna bondia na mafanikio.
We.
Kawaida tu. Sasa siamini. Tanzania mchezo wa ngumi bado. Ukiwa bondia na jina kubwa lakini kipato chake cha chini, unaona?
Kipato kidogo sana. Yaani jina kubwa kipato hamna.
Kipato hamna.
Unaumia ngumi kila mwaka tu. Sawa, tumezungumza vitu vingi sana Bwana Shabani Kaoneka, umezungumza vitu vingi sana na watazamaji wa PTV Tanzania wameweza kukusikia. Ningependa uzungumze neno moja la kuwajenga mabondia wenzako kwa sababu mnashirikiana nao na mnafanya kazi hii moja.
Mimi niwaambie mabondia tusikate tamaa. Thamani yetu sasa hivi kidogo inaonekana. Tujiongeze tu juhudi ya kufanya mazoezi. Mungu atatujalia, tutafika tunapotaka. Nia tu ni mazoezi, kuzingatia basi.
Instagram jina gani?
Shabani Kaoneka. Ndio Shabani Kaoneka unanipata. Au Kaoneka official.
Nashukuru sana Bwana Shabani.
Asante, nashukuru sana.
Pamoja sana.
Naitwa Diana wa Siri za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.